Sisi tukushukuru sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu umekuwa unajitoa na unaendelea kujitoa kwa ajili ya maslahi ya chama. Kwa sababu leo ukiisaidia UWT, chama ni sawa na mkono, hivi vidole ndio jumuiya zake. Kwa hiyo vidole vikiwa madhubuti na mkono nao unakuwa madhubuti, na hata ukiukunja kupiga ngumi inakuwa kazi ni nyepesi.
Moto.
Kwa hiyo tukushukuru sana, lakini niseme tu kwamba sisi wana Micheweni sasa, hii ni Micheweni mpya na CCM mpya. Kwa hiyo sisi kwa maneno ya vijana tunasema Micheweni hatupoi wala hatuboi.
Hatoboi.
Kwa hiyo sasa hivi watu watachoka wao, lakini sisi hatupoi kwa shughuli za kukiimarisha chama chetu na jumuiya zetu zote tatu. Siasa ni uchumi, na sisi muda mrefu tukizungumzia miaka 46 ya kuzaliwa kwa CCM tuliomaliza tarehe 5 Februari, sisi wilaya ya Micheweni hatuna hata nyumba tunayoimiliki sisi wenyewe. Sasa tumeanza kuanza jengo la ghorofa tatu, ni jambo kubwa na tunastahili pongezi kwa miaka 46 iliyopita kufanya kitu kikubwa kama hiki. Lakini katika wewe kuunga mkono hilo umetusaidia tani 30 za kokoto, tunakushukuru. Lakini jumuiya zetu tatu leo, kwa sababu tuko na jumuiya ya wanawake, tutazungumza jumuiya ya kina mama. Jumuiya ya kina mama nao wameona waanzishe angalau kwa kiwanda chao cha ushoni, ambapo kitaweza kuwa ni mradi wa kuingiza fedha kwenye jumuiya zetu. Kwa maana jumuiya sasa zitatengeneza mfumo wa kuweza kujitegemea, sio kila kitu baba mama kuombaomba, na hiyo ndio inavyotakikana. Lakini vile vile kwamba tuna swala la mkahawa. Kwa hiyo leo hii umeamua kutusaidia tofali 500 kwamba tunakwenda kujenga pale mkahawa kwa kuanzia, lakini tunaamini na viongozi wengine watatusaidia mengine. Mradi wa ushoni bado tunahitaji vya rahani. Ukipata mdau ikikupendeza, tunakukaribisha kuendelea kuimarisha chama chetu na jumuiya yetu. Lakini pia kwamba leo umetukabidhi kadi. Ukiangalia database yetu kidogo ya swala la wanachama UWT haiko vizuri, lakini ukiangalia takwimu za sensa, hata takwimu za Chama cha Mapinduzi, wanawake ni wengi. Lakini unajiuliza kwa nini tulikwama wapi, kwa sababu gani? Yawezekana pengine kadi tulikuwa tunazo chache, lakini leo kadi almost 300 umetuletea. Sisi tukuahidi kwamba tunakwenda kuongeza wanachama wa UWT kwa nguvu kubwa zaidi, ambao wanachama hao haitaishia hapo, kwamba tutahakikisha wanakwenda kusajiliwa katika mfumo wa kadi za kielektroniki ili tuende sambamba na mageuzi ya kidijitali ya Chama cha Mapinduzi. Mwisho sio kwa muhimu, tukushukuru na tukuhakikishie mashirikiano mema. Kila anayekuja kwa kheri Micheweni tutampokea kwa kheri, na kila anayekuja kwa neema Micheweni tutampokea kwa neema na dua na baraka tele, aendelee kurudi tena. Na hata yule atakayekuja kwa shari tutamfundisha mema ili akafanye mema, siku nyingine akija akumbuke kwamba Micheweni ni sehemu ya watu wazuri na watu wema na iko salama.